Nitaanza kufanya mazoezi hapa. Naenda kule, narudi huku. Naenda kule, narudi huku.
Mazoezi ya kula.
Ni mpaka nihakikishe ndani hakuna kitu kabisa. Ili twende huko tukale.
Aje acha bwana, inabidi ukue bwana sasa hivi bwana.
Nikuwe kwenye kula. Alafu mwambie hiki chakula kingi kingi sasa. Mwambie inakuja hiyo ni mashine. Sawa? Kwamba jamaa anakula. Wewe katoe sifa zote huko. Ajaze.
Ah, poa sasa hamna neno. Sasa fanya mchakato ile t-shirt uiondoe pale.
Alafu muongea kitu.
Kwa sababu mwisho wa siku tutaanza kuja kulaumiana, mlikuwaje ilikuwaje mwenyewe unajua.
Toa ile kwa sababu na ninavyojijua mwenyewe napenda penda hela tayari angekuja mtu angepandia dau ningeiuza.
Fanya hivyo iondoe bwana hapo.
No baby.
Halo, habari ya kwako?
Nzuri, niambie baby.
Salama.
Mzima?
Namshukuru Mungu. Vipi, umeshalala?
Ya mchumba wangu muda tu, yani nimekumisi.
Pia my dear.
Yaani nina siku 2 hivi sijakutia machoni mwangu.
Wewe acha tu mihangaiko. Haya, vipi?
Basi usingizi unakuja. Tarudi.
Okay, niambie.
Safi.
Nimekumiss sana. Unajua nimemiss sana mapenzi yako mpendwa. Halo.
Endelea kuongea.
Halo.
Endelea kuongea.
Sinaongea na mfanyabiashara mwenzangu mume wangu.
Nimekuuliza mimi kama unaongea na nani?
Naongea na mfanyabiashara mwenzangu.
Hivi. Una matatizo gani mke wangu? Sasa saa ngapi?
Saa 6.
Saa ngapi saa hizi?
Sasa hivi saa 6.
Hajui kama umeolewa. Hajui kama ni mke wa mtu.
Ni mfanyabiashara mwenzangu mume wangu, kuna mzigo unaingia kesho.
Usitake mambo ya kipumbavu, umesikia? Usitaki kunifanya mimi ni mjinga.
Sasa unataka nikwambie ukweli ulioje? Unaotaka wewe, unataka ukweli wa design gani? Sababu nimekwambia ni mfanyabiashara mwenzangu bado unaniona mimi ni muongo.
Usinipandishie.
Sikupandishii mume wangu ila bali nakuelekeza. Kwa ni mfanyabiashara mwenzangu.
Kwani unashindwa kujua thamani ya ndoa yako? Au kukupa uhuru ndio imekuwa tatizo? Si ndio?
Hapana mume wangu. Ila huyu ni mfanyabiashara mwenzangu.
Mfanye biashara zako nasikia sasa sauti ya kiume afu namwambia nimekumisi. Ufanye biashara zako mnamisiana vipi? Kwa nini mke wangu unakuwa hivyo?
Mume wangu huyu ni mfanyabiashara mwenzangu.
Yaani nimefanya kila unachoona.
Huyu ni mfanyabiashara mwenzangu mume wangu. Mbona unakuwa unielewi?
Sasa unijibu lala bwana.
Bwana huu usiku mimi usinipigie kelele, nishakuelekeza kuwa ni mfanyabiashara mwenzangu. Mbona kuwa unielewi?
Ah, Sister Mary, kiukweli tungepata mzigo kama ule pale, na sisi tungeliwahi kutoboa.
Kweli kabisa.
Ah, alafu vipi yule Mwarabu alishamaliza deni lake?
Mbona alimaliza muda mrefu hivyo?
Si ndo tunawataka mabosi kama hao. Safi niambie. Jakata. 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 Kuna nini ndugu yangu?
Niambie.
Mbona kama huko sawa?
Hivi sisi wanaume ndio tumeumbiwa matatizo?
Una maana gani?
Nilizani nitapooa nitapata faraja, lakini imekuwa sivyo kabisa.
Hebu subiri Jagata. Tatizo nini kwani? Eh?
Hivi mimi nimemkosea kitu gani? Nilimpa kila kitu ambacho kwa anakitaka, nikampa kama mke wangu. Nilifanya vile ambavyo kwa anataka. Nilimwamini. Nimempa biashara afanye. Na nikampa uhuru wa kufanya kila jambo ambalo yeye analitaka. Leo hii kuniumiza.
Jagata, bado unaniweka kwenye mabano. Niambie tatizo nini?
Tatizo mke wangu. Mke wangu leo mimi ananiumiza.
Mkeo amefanyaje?
Mke wangu apigiwa simu saa 6 za usiku.
Wala kupiga simu saa 6 za usiku namuuliza mke wangu nani, naambiwa watu wake kibiashara. Lakini haitoshi, mbona tabia sasa hivi imebadilika, imekuwa nimevumilia sasa hivi imefikia hatua nimechoka. Ndio imekuwa mimi ni mtihani kwangu, sijui kwa nini. Nilihisi kuoa itakuwa faraja kwangu, lakini imekuwa sivyo nilivyofikiria.
Hebu nisikilize ndugu yangu. Sawa. Hayo yanazungumzika. Sawa. Mimi naomba ufute machozi yako.
Kwa nini nimeshindwa kuwa mwanaume jasiri leo? Kwa nini naendelea kuumia?
Jagata.
Kilichokuwa mimi nakikataa.
Ndugu yangu tulie basi. Au tutazungumza, sawa? Hebu achana hayo mambo, sawa?
Hadi leo unaniumiza. Na kwa nini uniumize?
Jagata. Sister Mary.
Abe.
Aisee samani. Nilikuwa naomba huyu jamaa saini afu mwisho siku aende tu nyumbani.
Sawa.
Jagata. Hebu nenda ukasaini afu uende nyumbani ukapumzike.
Fresh.
Sawa? Upumzike basi. Sawa. Alafu baadaye nikirudi tutakuja kuzungumza. Sawa Jagata? Baadaye nitakuja, sawa?
Mama anakuja. Tutaenda zetu bichi, na kuogelea.
Rodi. Sogea huko. Allah Akbar. Anko. Vipi? Mko poa? Mchakato vipi? Kama kawaida? Geta. Yes. Oh, niambie. Sinaongea na wewe?
Nishakwambia mwanaume anahitaji talaka yangu. Mbona unakuwa unielewi?
Haya yameanza lini?
Unachoning'ang'ania mimi kipi? Yawe yameanza jana, juzi, miezi iliyopita, mimi kwangu haijalishi. Ninachotaka talaka yangu. Hivi. Hebu naomba unisikie wewe mwanaume. Wewe nahisi wewe mwanaume hujitambui. Una matatizo kwenye ubongo wako. Unachong'ang'ania mimi kwangu kipi kilichozidi mno kwako? Hebu niangalie mimi na wewe tunaendana.
Wewe umerogwa.
Sijarogwa ila nataka talaka yangu. Nishakwambia nahitaji talaka yangu. Ha? Yaani wewe umefanya kuletewa picha tu mwanamke huyu hapa. Kiurahisi rahisi tu. Mimi nitaka kufunga ndoa nitoe mkosi. Lakini mimi wewe sio chaguo langu. Yaani kama ulishazoea nyanya nzuri, sasa mimi ni nyanya za masalo. Upo, ninachotaka talaka yangu. Hapa talaka utatoa tu. Talaka utatoa. Niwe nimerogwa, sijarogwa, ninachohitaji talaka yangu. Hey. Hivi wananitania?
Sasa sikia nikwambie.
Ha.
Sawa? Kama umetumwa, umeagizwa, kamwambia alokutuma au kukuagiza hivi, mimi najua kuoa tu na wala sijui kuacha.
Talaka utanipa baba.
Kwa kawaida.
Safi tu.
Chakato.
Safi. Ndugu yangu, mbona umekuwa adimu hivyo?
Maisha ndugu yangu, si unajua harakati za hapa na pale.
Jakata, maisha ndo haya haya ndugu yangu. Alafu Jakata, mbona siku hizi sikuoni kazini? Eh? Unaweza kuniambia ni sababu gani inakusababisha usije kazini?
Alafu nimemuuliza Sister Mary, ananiambia kwamba wewe umeacha kazi. Umeacha kazi kwa sababu zipi za msingi? Na kitu gani kilichokufanya ukaacha kazi? Eti Jakata, kama ungekuwa na tatizo ungeniambia. Niambie ni sababu zipi zilizokufanya ukaacha kazi? Jakata. Jakata. Jakata.
Jakata, hupaswi kunificha kitu. Eh? Wewe unatakiwa unieleze kila kitu, mimi ni ndugu yako. Hapa mtaani nasikia tu tetesi kwamba ndugu yako sasa hivi amekuwa hana amani, eh? Ndoa yake inampa shida, hali kadhalika anazidi kudhoofika. Hebu niambie, lina ukweli hili linalozungumzwa?
Brother, nina matatizo. Matatizo niliokuwa nayo sasa hivi yamekuwa ni makubwa kwangu. Mke wangu anapigiwa simu saa 6 za usiku. Nikimuuliza huyo ni nani anakupigia saa hizi simu saa 6 za usiku, ananiambia ni mfanyabiashara mwenzie. Basi imekuwa haitoshi. Siku hadi siku hali inazidi kuwa mbaya kwangu. Nimevumilia, imefikia hatua brother, mimi nimechoka. Kazini sasa hivi kazi naiona chuku. Yaani hakuna mimi kitu ambacho kwangu sasa hivi kimekuwa sahihi. Na isitoshe mpaka sasa hivi nafikia hatua ananiambia anataka talaka. Yaani kaka kabisa sio muoga kabisa, natamka nimeshakwambia mimi wewe sikupendi, nilikuwa nakutamani tu niondoe mkosi. Kuolewa na wewe.
Hilo kweli ni. Na mimi sina budi kukwambia ukweli. Huyo mwanamke kwako hakufai.
Kia hatua eti ananiambia mimi kwamba anahitaji talaka.
We. Anataka talaka? Sawa, kheri, huyo achana naye. Wewe achana naye kwa sababu huyo ameshakuwa jini kisirani, ametumwa kuja kukula wewe. Huyo lengo lake ni akutoweshe kabisa hapa duniani. Sawa, kweli ndoa ni sunna. Wakati mwingine tunachukia kwa nini sisi hatupo kwenye ndoa. Lakini kwa sababu ya vitendo kama hivyo.
Lakini brother, ndoa haina hata miezi 6.
Sio shida, wacha miezi 6. Ingelikuwa masaa 24 tu. Mwanamke kama huyo hupaswi kukaa naye. Huyo ni adui kwako, atakuja kukuua. Huyo ni adui. Huyo si mwema kwako Jakata, achana naye. Mimi najisikia vibaya. Nafsi yangu inaniuma leo kutamka maneno haya kukwambia achana na mke. Katika mafundo yetu sisi hili ni kosa, lakini kwa jinsi ninavyoona wewe unavyoishi, huyu naona si mwema kwako, achana naye. Talaka inapotoka ardhi na mbingu zinatetemeka, lakini sina budi kusema achana naye. Achana naye, atakuja kukuua. Leo anapiga simu saa 6 za usiku anakuambia fanya biashara, si ndio? Na maana huyo mwanamke wako wewe yupo Tanzania, huyo mfanyabiashara mwenzake basi yuko nchi jirani, kama sio Marekani yupo China, lakini hiyo ni ya Kariakoo. Ukitoka wenzako nao wanaingia, atakuja kukupa maradhi. Sijui umeelewa vizuri?
Lakini kosa langu ni lipi kwake?
Kosa lako ni kumuoa, alafu hakuwa chaguo. Achana naye. Achana naye. Achana naye kabisa ndugu yangu. Wewe bwana bado ni kijana mdogo. Sawa eh? Alafu bado ulitaka kutimiza nia yako.
Ewe dawa ya mlinga mkuu, napuliza pande nne za dunia. Nataka Jakata anipe talaka yangu. Anipe kila kitu kilichomo humu ndani. Sasa Jakata amekwisha. Kila kilichomo humu ndani, vyombo, kila kitu nataka aje anikabidhi.
Khadija. Khadija. Hebu njoo hapa.
Unanitia nini?
Kondo salamu.
Unanitia nini?
Khadija. Nilikuwa nakupenda sana mke wangu.
Nilikupa kile ulichokuwa unakitaka. Lakini sikuzani kabisa, yani kama ulivyo nje sivyo ulivyo ndani. Wapo leo watu wanaitafuta ndoa. Wapo leo watu wanahangaika kwa waganga wakitaka kuolewa. Lakini pia umesahau Hadija kwamba hata wewe pia ulihangaika na ushai kuniambia kwamba umehangaika paka kwa waganga mpaka ilifikia hatua unakimbizwa na vibwengo. Leo hii kweli umeshindwa kujua thamani yako kwa kuitaka talaka.
Babu, nipe talaka yangu. Unachong'ang'ania kitu gani?
Lakini kumbuka, ukisema neno talaka hata Mwenyezi Mungu pia anachukia. Hapendi kusikia hicho kitu. Hadija.
Ongea bwana, unaniitaita kitu gani? Nachotaka talaka yangu. Wewe mtu gani usijielewa? Nishakwambia nataka talaka yangu.
Hadija, mimi nimeamua kufanya kama vile unavyotaka. Hii ni talaka. Nimeamua kukuacha ukatafute maisha ambayo unahisi yako sawa sawa kwako. Lakini pia ukumbuke kwamba hupaswi kufanya hicho unachokifanya na hupaswi kuamua hayo uliyoamua. Hadija, talaka yako hii hapa. Naomba uchukue kila unachokitaka.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Na nafsi yangu tu.
Nachukua ndio unajua nitakuachia kila kitu.
Bwana, mimi nimekuita hapa, kuna vitu kidogo tujadili. Jakata, mimi ni ndugu yako.
Najua.
Sio rafiki tu, mimi ni ndugu. Haupaswi kufanya vitu kimya kimya bila kuniambia. Jakata, wewe ni wa kumpa mwanamke vyombo vyote ndani, vyote. Kwa nini? Na ni upendo gani huo Jakata? Upendo gani unasababisha mpaka wewe umpe mwanamke vyombo vyote vya ndani, halafu kazini huji? Unategemea nini?
Saibutu, usimlaumu dobi kwa kuitakasa kaniki, wakati rangi ya kaniki huwa inajulikana. Saibutu, hivi ulitaka siku moja mimi kusikia jina, si ndio? Hivi vitu vina thamani gani Saibutu? Na wewe sio kunilaumu mimi, kumbuka kwamba wewe ndio sababu ya yote haya. Leo hii wewe kunilaumu mimi?
Jakata, unanifumbia fumbo ambalo sijui maana yake ni. Mimi ndio tatizo? Nimefanya nini?
Nani alinitafutia mchumba?
Ni mimi.
Nani anapaswa kulaumiwa?
Nisamee mimi. Mimi ndio nimekosea. Lakini pia uende ukawa unamhukumu mtu asipokuwa na makosa yoyote. Mimi sikujua kama mwanamke atakuja kuwa hivi. Ile kwa kuwa ameshatokea na umeshafunguka kichopo ndani ya moyo wako, nisamee mimi. Nisamee mimi, fanya maisha. Rudi tena kazini.
Saibutu, sisi ni ndugu na si marafiki. Mimi nimekusamehe.
Nashukuru.
Hatuwezi kugombana kisa mwanamke.
Nashukuru sana.
Kuwa huru.
Mimi nadhani niko huru. Jakata, kama umenisamehe, kwa nini usirudi kazini? Rudi kazini. Yalopita si ngwele Jakata. Rudi kazini tugange yajayo.
Swala ofisini, nipe muda.
Sawa, kwa kuwa ndivyo unavyotaka.
Pole sana John. Yaani ni mitihani, tena mitihani mizito. Pole. Jakata, umesikia mwenzio alomtokea? Sasa mimi naona hivi. Mnaonaje saizi yale yote yaliyopita tuyaache kama yalivyopita, muanze mahusiano mapya. Wewe unalionaje mdogo wangu?
Sijua alinifanyia mambo mabaya sana. Lakini je, sio kufanya hicho ulichokifanya. Je, umesahau?
Thamani yako kwangu. Joa, kumbuka katika familia yetu sisi tumezaliwa wawili tu. Nimezaliwa mimi na sister yangu. Dadangu aliambiwa ilinde furaha yangu. Uliamua kupukutisha kila kitu. Joa, kuya kufanya hayo uliyofanya.
Kumbuka nakupenda sana Joa.
Nakupenda pia.
Usije ukanisaliti.
Ah, usijali kwa hilo, nashukuru.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kajilinde huko uendako.
Sawa, mimi nitajilinda. Yaani usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Mimi nipo tayari kukupenda wewe.
Kwani umefanya nikawa naishi kama kichaa? Kwani ulishindwa kuijua thamani yangu Joa? Hizo ndio ahadi ambazo ulizonipa siku ambayo unaondoka. Hizo ndizo ahadi ulizoweka kwangu Joa kipindi unaondoka na kuniaga na kuniambia maneno matamu Joa kweli. Uliamua kwenda kuniumiza. Uliamua kuniliza. Ipi thamani yangu kwako ilikuwa?
Mdogo wangu, hayo yote yameshapita. Mwanze maisha mapya kwa sababu yani anajifunza kutokana na makosa aliyofanya. Na mwenyewe una matatizo yako ambayo yamekukuta hapa. Mimi ushauri wangu naona bora tukae chini tupange mtaishi vipi.
Sawa. Sina budi kukusamehe kwa sababu wanaotunza furaha yangu ameamua kukusamehe. Na ulikuwa bado uko ndani ya kivuli cha moyo wangu. Nilikupenda na nitaendelea kukupenda kwa sababu unaishi ndani ya moyo wangu.
Hadija,
Be.
hivi kwa mume wako umeagaaga vipi? Maana una wiki ya pili sasa hivi uko hapa na sijaelewa yani.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Nisiwe na wasiwasi vipi? Wewe ni mke wa mtu. Unaponiambia nisiwe na wasiwasi, unakosea. Nimekuuliza swali rahisi sana. Umeagaje kwa mume?
Elia, tambua mimi nakupenda.
Hello, wewe sijui nielewi. Naomba uniambie kwa mume wako umeagaaga vipi? Yaani hilo mbona swali rahisi? Eh?
Elia, mimi nimedai talaka. Elia, tambua nakupenda wewe. Mimi yule mwanaume sio chaguo langu. Chaguo langu ni wewe.
Wacha. Kwa hiyo ulivyodai talaka imekuwaje hapo? Yaani sijaelewa bado yani.
Amenipa.
Ah, kwa umeachika.
Na mimi nikachukua.
Ah? Kwa hiyo umeamua kuachika kwa sababu unanipenda mimi. Kwa hiyo unakaa hapa, umekuja hapa zote umekaa hapa, unapaona kwako. Ona umefika.
Mimi ulikuwa unataka niende wapi mpenzi wangu Elia?
Uende wapi kivipi? Wewe unajua unachanganya wewe. Uende wapi kivipi? Wewe ni kuku aliyepotea. Kwa ukiona mlango uko wazi tu unaingia. Kwanza nisikilize. Kitu ambacho hujakifahamu. Mimi waga napenda sana wake za watu. Ushanielewa? Yaani mimi kama umeachika sio ni sababu ya. Hebu toka kwanza nje.
Hapana Elia, usifanye hivyo.
We, mimi siwezi kuishi na hebu toka, toka.
Usifanye hivyo Elia. Elia, mimi nitaenda wapi?
Utaenda wapi? We ni kuku. Kwa hapo wewe ulipoona kwamba huko hakuna sehemu ya kwenda, ukaona hapa mlango uko wazi, ukaingia.
Nisamee mpenzi wangu.
We ni kuku. Utajua sehemu ya kwenda, wewe si kuku.
Nisamee mpenzi wangu. Mimi nitaenda wapi?
We si kuku.
Ndugu zako wameniambia nisirudi na talaka.
We vipi? Ndugu zako.
Mimi nitakimbilia wapi Elia?
Wewe utakimbilia wapi? Kimbilia kwa Yesu.
Nisamee, usifanye hivyo. Wewe ndio kimbilio langu la mwisho.
Wewe ukome. Kimbilio lako ni Yesu mama.
Nisamee.
Toka! We vipi wewe?
Mimi nitaenda wapi?
Hebu toka, utaenda wapi? Toka bwana.
Elia, usinifanyie hivyo Elia, mimi nitakimbilia wapi?
Toka, nisikufanyie. Hebu toka, utakimbilia wapi vipi?
Elia, mimi nitakimbilia wapi Elia? Mbona unakuwa na roho namna hii ya kikatili Elia?
Utakimbilia wapi vipi?
Tambua Elia, mimi nakupenda.
Kimbilia kwa Yesu. Wanipenda mimi? Uache kumpenda Bwana Mungu wako unanipenda mimi?
Nisaidie ndugu zangu, wameniambia nisirudi na talaka, mimi nitakimbilia kwa nani?
Kwa hiyo hapa ndo ukaona ndo sehemu ya kuja na talaka.
Elia, hayo ndo malipo yangu ya kukupenda mimi wewe.
Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye hana ndoa. Mimi nataka wake za watu mama.
Elia, usinifanyie hivyo.
Toka hapa. Wewe mjinga nini wewe?
Elia, uliniahidi mimi kuwa unanipenda, leo kunifanyia mimi hivi.
Hii kweli ni hukumu ninayostahili. Nilimtesa sana aliyejali furaha yangu na kumfanya kama kipande cha karatasi iliyokosa thamani. Naenda wapi leo hii, Hadija mimi?
Hii ni talaka. Nimeamua kukuacha ukatafute maisha ambayo unahisi yako sawasawa kwako.
Hadija, watoka wapi huku?
Mimi ni mkosaji ambaye nastahili hukumu, pia sijapata wa kunihukumu. Hapo ndipo nilipoamua kunywa sumu. E Mungu, ipokee roho ya marehemu mkosaji. Kweli hili ndilo chozi la talaka.
Hadija! Hadija! Hadija, kwa nini umeamua maamuzi magumu hivyo? Hadija, kwa nini umeamua maamuzi magumu hivyo Hadija? Kumbuka Hadija, talaka uliomba mwenyewe. Uliomba mwenyewe talaka, angalia nakupeleka wapi mimi leo Hadija. Kumbe utakuwa ulikuwa hujafika unazurura mitaani. Hadija, nafanya nini mimi leo? Hadija, nitakuwa mgeni wa nani kwenu sasa Hadija? Hadija, kwa nini umefanya hivi? Hadija, kwa nini umefanya hukumu mwenyewe Hadija? Hadija, sawa ni chozi la talaka, lakini hukupaswa kufanya uliyofanya. Umeamua maamuzi magumu sana. Naenda kuambia nini mimi ndugu zako Hadija? Kwa nini umeamua kujiua? Kwa nini usingerudi tu Hadija kwangu Hadija? Nirudi wapi Hadija? Hadija, nakupeleka wapi Hadija? Nakupeleka wapi Hadija? Hadija, nakupeleka wapi Hadija, mke wangu? Hadija, leo unaniumiza. Hadija, leo unaniumiza mimi. Hadija, Hadija, kuyafanya haya. Umenitesa ndani ya ndoa bado haijatosha Hadija. Hadija, nimekuchukua kwa furaha zote kwenu. Kwani leo Hadija mimi nakurudisha maiti. Nani atakubali kuchukua mzoga wako Hadija?